Kwenye stori za 255 Extra, mbele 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 kabisa, niko na story ya legendary wa dancehall kutoka Jamaica.
Yeah. Uh-huh.
Namzungumzia Vybz Kartel. Kwa wale wasanii, kwa wale watu ambao ni mashabiki wa mziki huo na hata miziki mingine watakuwa wanaelewa mziki wake leki noma noma.
Mm.
Of course, Vybz Kartel alihukumiwa mwaka 2014.
Oh yeah.
Hiyo ni baada ya kesi yake iliyoanza 2011 ya mauaji dhidi ya Clive Lizard William. So ana kesi ya mauaji ambayo amehukumiwa nayo maisha.
Oh.
Umeona, lakini kinachoshangaza raia ni pamoja na Vybz Kartel, pamoja na kuwa ndani kwa sentensi ya maisha, bado amepata nafasi ya kumchumbia mrembo mzuri tu Mturuki, sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Anamchumba, anategemea kuoa akiwa ndani mahabusu Vybz Kartel, sijui kama unanielewa. Ni taarifa ambayo of course imeshangaza watu wengi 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 sana kwamba inakuwaje, na mwana aliambiwa kwamba kama atapewa msamaha basi itabidi atumie at least miaka 35 jela ndio aweze kupata msamaha.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hata yani ni kifungo cha maisha, na kama atapata msamaha ni baada ya miaka 35. Hata hivyo Vybz haikumstopisha kuweza kuchumbia mdada mmoja wa Kituruki pisikali hatari.
Eh. Ndio. Eh.
Mwanadada huyo unaambiwa alikuwa ni mwanafunzi na social worker, alikuwa ni mwanafunzi wa mambo ya saikolojia na social worker ambaye alikuwa anajihusisha afanya shughuli zake, anakwenda kwenye hiyo prison, umeona.
Yeah. Yeah.
Lakini kilichotokea ni kwamba aka fall in love na Vybz Kartel mwenyewe, wakapendana tena hapo, sijui kama unanielewa, na baadaye wakaja kuwa kwenye mahusiano.
Mhm. Ndio. Kuelewa.
Dada huyo ni mwanafunzi wa Uingereza, lakini ilimsababisha hadi ahame nchi na kuelekea Jamaica kwa ajili ya kuweza kumtembelea Vybz Kartel mara nyingi zaidi, na mpaka sasa hivi wamechumbiana, wategemea kuoana.
Bwana. Penzi ya kweli yapo jamani.
Mwenyewe alikuwa anafanyiwa mahojiano na Fox, na moja kati ya kitu ambacho alikuwa anaongelea ni kwamba anasema of course hii kitu ina ugumu kwa sababu siwezi kumuona pale ambapo mimi nataka na yeye pia hawezi kuniona pale ambapo anataka, lakini wakati unajua moyo wako unataka nini inakuwa sio ngumu sana.
Yeah.
Na mimi najua moyo wangu umemtaka yeye, mrembo huyo, wifi yenu huyo, shemeji yenu kwa Vybz Kartel, msikilizeni huyo, kaamua kufunga naye ndoa.
Mhm. Noma.
Wanafunga ndoa hivi karibuni akiwa jela.
So how it happened is we were just calling each other hubby and wifey. And he was just like, we're heading towards marriage. So calling you wifey or you calling me hubby is not serious enough. So he was like, you're my fiance. We're going to get married.
What are your comments? Je, unaweza kuwa na mahusiano na kuoana na mtu ambaye anatumikia muda wake gerezani? Let me know. Mina _Aliko Instagram, Twitter, MWNA_ALLY.